Sasa mnaniambia nisiongee, nisiseme mtu anapiga PR na wagonjwa. Kama mtu anatumia one machine in five hospitals, anatoa machine ya x-ray kutoka Kigumo Hospital anapelekea watu wa Gatundu, kwa sababu watu wa Gatundu wameteta sana ya kwamba hawana x-ray machine. Ikikaa hapo 2 weeks, anasikia watu wa Lari wana complain ya kwamba huko hakuna mashini ya x-ray. Anachukua ile iko Gatundu anawapelekea another 2 weeks. Watu wa Kigumo kule Githunguri nao wanaanza kuteta, mashini yetu tulipewa na Raila Odinga wakati wa kampeni ya Azimio ilipelekwa Gatundu. Akisikia makelele imechacha, anaenda Lari, anachukua, anarudisha Kigumo. That is what Governor Wamatangi has been doing, playing PR with health equipment and life of people of Kiambu. Huyu governor alikataa kusign ile agreement alikuwa ameambiwa asign na wale magovernors wote wa Kenya, 47 of them, ni yeye tu na Sakaja hawakusign. Na hiyo agreement alikuwa anaambiwa asign ili aletewe mashini ya x-rays, mashini za theater za operation, mashini za kuscreen cancer, mashini za kusaidia wamama wajawazito, mashini yote equipment ya medical alikuwa apatiwe on lease. Hivyo ni kusema nini? Achukue machine ikitumika kwa hospitali, client akilipa, sababu client ni mimi na wewe, either SHA ilipe top up ya client iwekwe, mwenye machine alipwe on lease. Ni kama tu kuchukua gari on lease, you pay on a monthly basis as you use it. Governor Wamatangi alikataa. Sasa kwa sababu mahospitali zake hazina those equipment, he's been playing PR with one machine ya x-ray. That is what he's been doing. Na kama naongea uongo, Governor Wamatangi, take me to court. Take me to court. You tell me whether ulichukua mashini yetu yenye tulipatiwa na His Excellency Raila Amolo Odinga wakati alikuwa anatafuta kiti cha rais. Alikuja Kigumo Dispensary akaleta machine na kompyuta. Hiyo mashine ulichukua ukapeleka Gatundu. If you didn't do that, take me to court. Governor Wamatangi, stop playing PR with lives of people. As we speak right now, mimi kama mjumbe, every weekend niko na kadi kama tatu ama tano. Nimealikwa harambee za watu wamefiwa na wapenzi wao wakashindwa na kulipa bills, na sio harambee za hospitali za Kiambu, hapana, ni hospitali za private zenye ziko Nakuru, Nairobi, Naivasha, everywhere. Hakuna mtu anafanya harambee ati watoe mwili Gatundu, hapana, ama watoe Kiambu. What does that tell you? It means critical illnesses ambazo zinaua watu wetu Kiambu, hospitali za Kiambu hazina capacity ya kutreat those critical illnesses. That is why watu wanafia Kenyatta National Hospital, Kenyatta Referral Hospital, Kijabe Hospital, zingine ziko Nakuru, and that is where we are fundraising money to pay. Why are we not seeing patients if really they have to succumbing in our hospitals in Kiambu? It is because our hospitals are deserted. Our hospitals are empty. Hakuna dawa, hakuna sindano, hata dawa za kupunguza uchungu, painkillers, hamna. Governor anasema anapigwa kisiasa wakati wa mama na wazee wanakufa na kansa. Something that could have been prevented if Governor Wamatangi alikubalia hiyo mashini ya screening iletwe Kiambu Hospital, Gatundu Hospital, kule Limuru Hospital, kule Tigoni. Kama angekubalia, watu wengi wanakufa na kansa hawangekufa, wangekuwa wamekuwa screened mapema, treated mapema. Tulikuwa hapa tu na yeye wakati tulikuwa tunapigana juu ya wamama kufa na watoto kufa wakati wanajifungua. Akasema yeye kwa redio, hao hizo figures mnapewa sio 134, walikuwa 30, sijui walikuwa 5, sijui. A whole governor coming to argue about dead bodies, coming to argue about dead babies, as if mmoja kufa ni haki, as if he can justify why even though not 100.
Hata kama walikuwa 30, do they deserve to die? No. Governor has neglected health function in Kiambu County. He has neglected and all he does is playing PR. Anatuma mpaka wahubiri waende wakaombe kwa mahospitali to prove a point. Na kwa hiyo hospitali wanaenda maombi, equipment yenye wanaenda kupata huko ililetwa usiku. Equipment zinamuviwa usiku wakati anataka kuleta ma TV kwa hizo hospitali. If you do a random check, go pale Ruiru Hospital saa hii. Saa hii. Ward ya watoto ile inaitwa pediatric ward, and then mniambie kama kuna neti ya mosquito. Na mnajua Ruiru kuna mosquitoes. Mimi naishi Ruiru, najua huwezi hata lala kwa kitanda bila neti. How can a pediatric ward ile inalazwa watoto, watoto wanalala wakikuliwa na umbu, mama anaambiwa mtoto wako akilazwa, enda nyumbani ulete mosquito net? What is this surely? Na nikiongea naambiwa ati mimi ni mama anapiga makelele. I will continue speaking because I have spoken the truth for over 3 decades in this country. When I was on radio, I told you the truth. When I was campaigning, I told you the truth. I fought so many things, including alcoholism, and I told you the truth. Governor, you've been playing PR with people's health. You've been using watu huku mashinani kupigana vita za health na siasa. Siku yako, governor, itafika. One day you will pay for the pains that you have ridiculed using politics. Wakati yule mama nilisema hapa aliaga pale Githunguri Hospital pale nje, ameshikaniwa na wapenzi wao, wamempeleka pale hospitali saa 1 ya usiku, wakapata hakuna daktari, wakapata hakuna nurse, no first aid was given, na mama akaagia hapo. Na nikaongea, Wamatangi, ulienda kwa kijiji ukasema nilidanganya, and you know very well I spoke the truth, and you know very well that family is paining even today. Wamatangi, pesa yako itaisha hiyo unatumia kulipa watu na ndio wapigane kwa social media, kwa ma radio station, unalipa watu ndio waheko mtu. Mtu akiongea ukweli anahekoliwa na watu wako. Your liaison officers are very busy using money to fight politicians who are speaking the truth. But let me tell you, you are not the first governor. We have had first governor, second governor, and you know what happened to them. You take people for granted, God will take you for granted.